Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchukua fursa ya muda wetu wa faragha kabla ya shughuli. Dada zangu katika imani, neema nyingi ambazo yani wengi wetu hawafikirii kujinufaisha nayo ni ile ya muda wa ziada, yani leisure time. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran ameapa kwa viumbe vyake kuhusiana na wakati ili kuonyesha utukufu na uzito wa wakati katika maisha ya Muislamu. Kwani ibada zote, dada zangu katika imani, katika maisha ya Muislamu imewekewa wakati maalum, ikiwemo kadhalika kuzaliwa kwake, kuishi kwake na hata kufa kwake. Ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wakati katika sura nyingi na katika aya nyingi ndani ya Quran. Kwa mfano, ameapa Allah kwa kusema wadhuha, yani naapa kwa dhuha. Ameapa kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema walleili, yani naapa kwa usiku, na kadhalika ameapa Allah katika Quran kwa kusema walfajr, naapa kwa alfajiri, na washams, naapa kwa jua. Ndiposa ikaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema wa faraghaka kabla shughulik, yani chukua fursa ya muda wako wa faragha, yani leisure time, kabla ya shughuli kukufika. Dada zangu katika imani, yatupasa yani kuishi maisha kana kwamba ilikuwa yani ni wakati wetu wa mwisho katika ulimwengu huu. Kuna miongoni mwetu wanaoamini msemo maarufu kama muda ni dhahabu. Wakati, dada zangu katika imani, katika Uislamu ni ziada ya dhahabu au zaidi ya kitu chochote cha thamani katika dunia hii. Kati ya dini zote, dada zangu katika imani, ni Uislamu pekee unaowaongoza wanadamu sio tu yani kwa umuhimu wa wakati, bali pia jinsi ya kuthamini. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametueleza kwa uwazi kabisa thamani ya wakati na jinsi tunavyoweza kuutumia muda wetu wa faragha kwa hikma ili tuzidishe imani yetu na ili tupate mafanikio ya milele katika maisha yetu ya akhera. Amesimulia, dada zangu katika iman, Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni'matani maghbun fihima kathir minan nas as-sihhatu wal faragh. Amesimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuna neema mbili ambazo watu wengi huzipuuza, nazo ni neema ya afya na neema ya muda wa bure, yani muda wa ziada, yani leisure time. Hadithi hii inapatikana katika Sahihu Bukhari juzi ya 8 ukurasa wa 425. Dada zangu katika imani, hakika sisi tunamchukiza sana Allah subhanahu wa ta'ala tunapotumia vibaya muda wetu. Ni lazima tukumbuke kwamba wakati lazima utumike kutimiza kusudi letu hasa la maisha ambalo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote. Allah subhanahu wa ta'ala analibainisha hilo kwa uwazi katika Quran Surat Adh-Dhariyat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati lmatin, na mimi sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi, na sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu madhubuti. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Hijr aya ya 98 hadi 99, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fasabbih bihamdi rabbika hatta ya'tiyaka al-yaqin, basi mtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi na uwe miongoni mwa wanao sujudu. Dada zangu katika imani, kila kitu tunachofanya kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ni ibada. Ibada hiyo lazima ifanywe kwa ikhlas, kwa ajili ya radhi za kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tunapaswa dada zangu katika imani kutumia muda wetu, yani unaojumuisha wakati wetu wa kupumzika, yani leisure time yetu, katika kufanya mambo yenye manufaa, hasa yale yatakayo yani tufanya tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate rehma zake. Dada zangu katika imani, inatubidi kutumia muda wetu kwa hikma kujifunza zaidi Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni lazima tuwe na ilmu sahihi au elimu sahihi ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametuamrisha kuyafanya, na wakati huo huo tujiepushe na yale yani waliotukataza. Hili dada zangu katika imani ni jambo la lazima ili tupate radhi na malipo ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Muhammad, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wala msiharibu vitendo vyenyu. Dada zangu katika imani, sambamba na amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima tujiulize, je, tunamtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Na je, ni kwa kiasi gani yani tumeutumia muda wetu kujifunza Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuwe na iman sahihi iliyokamilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili tuweze kufanya matendo mema, na ili kadhalika tuweze kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa hikma na mawaidha mema, na ili kadhalika tuweze kuwa na subra njema yenye kudumu. Dada zangu katika imani, kadri muda unavyopita, je, tuna uhakika kwamba yani tunatoa wakati wetu vyema au tunatumia wakati wetu vyema kwa ajili ya ibada ya kweli? Na je, tunachukua mwongozo kutoka katika aya zifuatazo, yani tunachukua mwongozo kutoka katika Qur'an katika amali yetu tunayoyafanya? Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuyathibitisha hayo katika Quran Suratul Asr aya ya kwanza hadi ya tatu, anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Na hapa kwa zama, hakika binadamu bila ya shaka yumo katika khasara, ila wale walioamini kwanza na wakatenda mema pili, na wakahusiana kwa haki na wakahusiana kusubiri. Dada zangu katika imani, kwa mujibu wa amri ya aya hizi, inatupasa kuwa na yani adabu njema kwa kuupa thamani umuhimu wa wakati wa faragha, na ni lazima tu kadhalika wepesi katika kutenda mema, jambo ambalo litazidisha imani yetu na baadaye kutuwezesha kupata radhi na rehma za Allah subhana wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Uislamu unatuhimiza kama Waislamu kuchukua fursa ya wakati wetu wa faragha, kuutumia kwa busara na kutoupoteza na kunufaika nao. Zaidi ya hayo, dada zangu katika imani, pia yatupasa kuwajibika kwa wakati wetu. Kadhalika, hatuna budi kukumbuka kwamba siku ya Kiyama tutaulizwa jinsi tulivyotumia maisha yetu, mali yetu na elimu yetu. Kwa maana nyingine, dada zangu katika imani, tutaulizwa jinsi tulivyotumia Kila alichotupa Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake na jinsi tulivyovitumia kama ilivyokuja katika hadithi ifuatayo. Yani ataulizwa mja katika mambo matano siku ya Kiyama kuhusu maisha yake, jinsi alivyoutumia ujana wake, jinsi alivyoutumia uzee wake, kuhusu mali yake na aliipata wapi na vipi aliutumia, na pia kuhusu elimu yake na vipi aliifanyia kazi. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwataka maswahaba wake kuchukua fursa ya kutenda mema kabla ya kupatwa na balaa au majanga. Kwa mfano, pale aliposema kuwaambia, msipoteze wakati wa kufanya mambo mema kabla ya kupatwa na misiba. Misiba gani? Misiba inayowangoja. Nayo ni misiba gani? Kwanza kabisa, njaa ambayo inaweza kuharibu hikma zenyu. Pili, ufanisi unaoweza kuwapotosha. Tatu, maradhi ambayo yanaweza kuharibu afya yenyu, na nne, uzee ambao unaweza kudhuru hisia zenyu. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na At-Tirmidhi na Al-Baihaqi. Dada zangu katika imani, dada zangu katika imani, hadithi hii inatuhimiza kama Waislamu kuchukua fursa bila kuchelewesha mambo mema, kwani yani maisha ya mwanadamu yani hayako huru kutokana na vikwazo kama vile misiba ambayo inaweza yani kuwa kama yani kizuizi kwetu katika kutimiza yale ambayo yangefanywa mapema kwa ikhlas, kwa unyenyekevu. Kwani dada zangu katika imani, wenye busara ni wale wanaokimbilia fursa zilizopo kabla ya kulemazwa na vikwazo. Dada zangu katika imani, iwapo tunataka kujitathmini kwa ukamilifu, basi yatupasa sote kujiuliza maswali yafuatayo. Je, tumekuwa tukitumia muda wetu kwa busara kwa ajili ya kutaka radhi za Allah? Pili, je, tumekuwa tukitumia maisha yetu kwa kuzingatia Qur'an na Sunna? Na tatu, ni vipi tumewafaa Waislamu wenzetu? Na nne, je, ni wangapi kati yetu ambao ni Waislamu waaminifu au Waislamu wacha Mungu? Tano, je, tunajua kiasi gani cha elimu ya Qur'an na Sunna? Sita, na je, tunatekeleza yani yale yani tunayojifunza na kuwaelimisha nayo wengine? Na saba, je, tunawahi au tumewahi kuamrisha mema yani kwa wengine na kukataza maovu? Dada zangu katika imani, ili kufanikiwa tunapaswa kuutawala wakati wetu kwa hikma, kwa kupanga mipango ya matendo mema yanayompendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tutumie muda wetu kujifunza Uislamu kwa kuzingatia Qur'an na Sunna. Fursa, dada zangu katika imani, ni kitu ambacho ni haraka kutoweka na kuchelewa kurudi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Hashr aya ya 18, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi iangalie inayoyatanguliza kwa ajili ya kesho. Na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anazo habari ya mnayo yatenda. Dada zangu katika imani, yatupasa kutambua kuwa muda ndio kipimo cha maisha. Muda ni amana, wakati ni zawadi au muda ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na matumizi yake sahihi yani yataamua matokeo yetu milele. Tunazaliwa dada zangu katika imani kwa wakati, tunaishi kwa wakati na tunakufa kwa wakati. Wakati, dada zangu katika imani, ni lengo, ndio lengo la sisi kufanya kazi. Yani tunachofanya dada zangu katika imani kwa wakati ndicho tunachofanya na maisha yetu. Kila mmoja wetu lazima atambue kwamba kila wakati yani unaopita ni fursa Inayotuondokea, na hivi karibuni wakati utamalizika na itabidi tuache ulimwengu huu. Dada zangu katika imani, kadri tunavyo yani jikumbusha wajibu wetu wa sasa, ndivyo tunavyokuwa wabora katika maisha ya sasa, na jinsi tunavyoishi wakati huu ndivyo matokeo ya siku zijazo yanavyokuwa bora. Kama Muislamu tunapaswa kujifunza jinsi ya kupanga wakati wetu na kufanya mipango yani ya kweli kwa ajili ya kazi zetu za kidunia na kidini bila yoyote kati yetu au kati ya hizi mipango zetu kuingiliana. Hiyo dada zangu katika imani ni kusema kwamba Muislamu anapaswa kujua jinsi ya kupanga yani vipaumbele vyake, yani priorities muhimu zaidi na ya haraka zaidi, yani huja kwanza na kufanywa kulingana na ratiba, yani na program. Kwa hivyo wakati wa kupanga pia unatia ndani wakati wa kupumzika na wakati wa nini, wa kuburudika, dada zangu katika imani. Kwa hivyo moja ya mbinu ya kusimamia muda wetu ipasavyo ni kwetu sisi kama Waislamu kuamka mapema na kulala mapema, kwani wakati wa asubuhi daima huwa na yani baraka kubwa sana. Kuanza siku kwa swala, kuanza siku kwa dua ya asubuhi, kuanza siku kwa Quran humletea Muislam neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Muislam daima anapaswa kukumbuka kwamba kila wakati kuna kazi yake ina yani endeana nayo, yani kufanya kazi kwa wakati unaofaa huleta nini? Huleta amani ya akili na faraja. Mwisho kabisa, dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu mwenye akili timamu anapaswa kuwa na masaa 4. Mtu mwenye akili timamu anafaa kuwa na nini? Na masaa 4. Kwanza kabisa, saa ya kwanza kabisa ni saa ya kuomba Mola wake. Pili ni saa ya kuhesabu amali zake. Tatu ni saa ya kutafakari juu ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na nne ni saa ya kukidhi haja zake za kidunia. Dada zangu katika iman, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuzingatie na kushikamana na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue fursa ya muda wetu wa faragha kabla hatujapatwa na shughuli. Shughuli gani? Shughuli ya misukosuko ya sakratul maut, shughuli ya misukosuko ya kaburini, shughuli ya misukosuko ya siku ya kufufuliwa, na shughuli ya misukosuko ya siku ya nini? Ya Kiyama. Shukran jazila wa barakallahu fikum.